Watu kama hawa hapa kwenye mazoezi kama haya hapa, msaada wao ni upi au tunawasaidiaje? Au watu kama hawa wakija gym wanafanya mazoezi ya aina gani?
Of course kuna anapokuja mteja kwenye especially kwenye gym, katika maswali yote ambayo utakamuuliza, kwenye swala la afya pia ni muhimu sana pia ili kufahamu afya yake mtu. Kwa sababu siku zote kuna maradhi mengine ambayo ukimwangalia mtu huwezi kufahamu kama ana maradhi.
Kabisa kabisa.
Kwa of course ili kufahamu lazima muulize baadhi ya maswali kuhusiana na afya yake. Of course ukishafahamu tatizo la afya yake, shida gani kwenye afya yake, basi nadhani kuna program tu nzuri ambazo unamfanyia basi kama mtu ana shida ya mkono.
Yeah, man.
Kwa hiyo mazoezi yatakuwa tofauti, huwezi kumweka sawa na mtu ambaye yuko fit na Yeah.
Yeah, man.
That's it.
Kwa maisha ambayo tunaishi mara nyingi kutoka tu, yani mimi nilivyo tu nimeamka asubuhi kawaida niende tu hospitali tunaenda kufanya body check up. Ni kitu ambacho ni kigumu sana.
Yeah, sure.
Japo watu wanafanya, lakini kwa asilimia kubwa hatufanyi hivyo, kwa sababu hata inapotokea tu nimeamka na mafua, nitachukua zangu tangawizi, natafuna, tanunua aspirini. Yaani unajua tuna huo utamaduni wa kusema kwamba siwezi tu kusema kwamba niende hospitali nikacheki afya yangu.
Yeah.
Katika hili unafanyaje ikiwa kuna magonjwa labda special ambayo kwamba mtu akiwa na ugonjwa fulani mazoezi yake yanatakiwa yaende kwenye kundi fulani, na hatuna utaratibu wa kupima afya zetu tukajua?
Yeah. Ndo ninachozungumza sasa, swala la kutokupima, kutokujua afya yako ni swala bado linabaki kwako wewe. Lakini mimi ukija gym nitakuuliza wewe una shida gani. Kwa hiyo wewe sasa napaswa mimi uniambie, kwa sababu mimi sitakuwa na jukumu la kuchukua kukupeleka hospitali bana, check up, check, you know.
Yeah, kwa hospital.
Kwa swala la kujua afya yako ni swala la yako wewe.
Juu yako wewe. Na ukiogopa
Ukija pale una details zinahusiana na afya yako.
Oh yeah.
You know.
Yeah, nice.
Kwa hiyo mimi nakuuliza tu bana, una shida gani? Ah, bana mimi niko fresh bana. Kwa sababu kwa hiyo na programu yako bana, kwa hiyo mimi niko fresh, kwa hiyo nataka mazoezi ya kutengeneza kitu fulani. Kwa hiyo nitakupanga program ya kuhusiana kulingana na afya yako.
Amen.
Kwa hiyo kama afya yako ina shida fulani, basi nitakwambia sikiza. Wewe kutokana na afya yako ilivyo, mazoezi yako usifanye. Bado usiinue hivi vyuma vizito. You just deal na zile light pale, utafanya mazoezi mengine, utafanya cardio kama shida, kukimbia treadmill, cross trainer utafanya. Lakini usideal na weight moja kwa moja. Kulingana na
Jinsi ambavyo we afya yako ilivyo.
Kuna mtu ambaye kwa status yake fulani ya afya haruhusiwi kabisa kufanya mazoezi yoyote kutokana na hii status yake?
No. Hapana, mtu yote hata magonjwa, mtu ambaye atakapo yupo kitandani amepoza miguu, na mimi pia afanye mazoezi pia. You know, kwa hiyo hakuna strategy kwamba eti mtu anaumwa kitu fulani asifanye mazoezi. Hata kutembea nayo ni mazoezi. Sio lazima ukimbie ama ukabebe vyuma au ufanye mazoezi haya hii ya kushughulisha mwili sana. Hata kuinuka tu, kukaa, inuka, kaa, tayari ni mazoezi pia. Kwa of course hakuna strategy kwamba eti mtu mwenye shida fulani hapaswi kufanya mazoezi moja kwa moja. You know, kwa hiyo of course kila mtu anapaswa kufanya mazoezi. Kwa sababu mazoezi of course ni afya.
Oh, yeah.
Kwa hiyo
Wewe kama mwalimu sasa unajua kwamba labda mtu akiwa na tatizo fulani fulani na fulani, aidha hatakiwi kufanya mazoezi haya au hatakiwi kabisa kufanya mazoezi. Wewe ukiwa kama mwalimu, huo ujuzi uko nao?
Of course, lazima nifahamu.
Niliwahi kusikia, kama ni uongo kama ni ukweli utaniambia, kwa sababu unajua. Mgonjwa wa sickle cell anatakiwa kufanya mazoezi gym au hatakiwi kufanya mazoezi, na kama anatakiwa yapi, na kama hatakiwi what if akifanya?
Of course watu wa sickle cell wanafanya mazoezi, ndio kuna mifano hayo kabisa of course kama kina Fei, kina nani, watu wengi wanafanya mazoezi.
X, X, nini huko, yeah.
Kesi wengi sana. Kwa hiyo of course wanafanya mazoezi. Wanafanya mazoezi vizuri.
Ya aina gani ambayo anatakiwa kufanya?
Yeah. Hata weight tunainua weight lakini sio heavy sana.
Kuna zile lightweight ambazo inakuwa ni kwa ajili ya
Kuna zile lightweight. Yeah, ni kwa ajili ya watu fulani. Ndio maana kusema ukija gym lazima tujue wewe una shida gani, ili tukupangie sasa programu nzuri ambayo inakufaa wewe kwa ajili ya kuendelea ili kupata matokeo, lakini pia nawe usijiumize kulingana na afya yako.
Abasi niliwahi kumshauri mwaka jana afanye mazoezi, akasema sister, sasa mimi nafanya mazoezi, kula yenyewe matatizo.
Yeah.
Nikifanya mazoezi mimi sitakufa, kwa sababu nasikia kwamba nikifanya mazoezi natakiwa nile sana. Sasa hapa umekuja ndugu yangu unasema kwamba uzingatie diet na vitu vingine.
Yaani muhimu.
Hii mimi inanichanganya. Ndio maana mara ya kwanza nilikuuliza, ndio maana nilikuuliza unapozungumzia diet kwako ina maana gani?
Ukizungumzia Diet haimaanishi kwamba wewe usile.
Msaidia basi na wengine.
Diet pia haimaanishi kwamba wewe ule sana. Ukifanya mazoezi, kwa mfano mimi sili sana na nafanya mazoezi sana. Ukifanya mazoezi sana kwa sisi manake utumbo manake unakwenda kujibana manake.
Ni kama umekata.
Ni kama vile utumbo ulikuwa mkubwa sasa Umejibana.
Umejibana.
Maana sasa utumbo maana kujibana utumbo maana sasa chakula hakiwezi kwenda kingi kama chakula kula mwanzo sasa.
Yeah.
You know? Kwa hiyo mtu asikudanganye kwamba eti mtu anayefanya mazoezi Sana, sio kweli.
anakula sana.
Ile anapaswa ale vyakula vyenye afya, maana yake health food, maana yake vyakula vyenye health food vinafahamika.
Ambavyo
Sasa bwana nikula chapati saba ukiuliza anafanya mazoezi imekuwaje?
You know?
Hapo hapo pia niongezee pia kuna wale ambao ni wacheza mieleka, tunaambiwa anameza hata tray kuku wawili wale.
Yes.
Si ndio hizo chapati saba anazosema nyie sasa.
Tunakula sana kule ama.
Unachanganya
So of course ana angalia chakula gani anachokula sasa. Ukula tu mayai labda kuku vimekatakata vipande vipande vidogo vidogo. Anakula of course na kula sana maana yake sio una maana yake sio kwamba yaani sio kwamba una stick muda huo unakula vitu vingi. Kula sana maana yake
Yeah.
kama unachopchop.
5 times a day, 7 times a day.
Amen, amen.
Yaani kwa siku unaweza mtu kula mara 4 mara 5 kuliko hali ya kawaida maana yake.
Kabisa.
Ndio kula sana maana yake. Sio kula sana maana yake una stick na sufuria ama chakula kimoja.
Na cha kwamba labda sahani ni kubwa, yeah.
Ah, ndio pika ugali kilo 2 sema mnakalia nao mnakuita mkiulizwa mnafanya mazoezi. Sio huko, sio ulaji huo.
Sio ulaji ule sio ulaji wa mazoezi of course.
Au sio?
Yes, yani yeah.
Alright, thanks for that. Asante. Sasa hebu tuelekeze kuhusiana na gaining. Sometimes kuna watu wanazungumziaga kuna proteins ambazo wanasema zinajaza mwili au zinaleta nyama pia. Tuongelee kuhusiana na hili swala. Kitu gani ambacho kiko hapa ambacho sasa tukifahamu kuhusiana na protein?
Okay, protein shake ni matunda tu ambazo Tanzania bado on East Africa bado hatujakuwa na uwezo wa kutengeneza protein shake.
Amen. Yeah.
Europe wanatengeneza sana kwa sababu kuna viwanda na uelewa mkubwa sana kuhusiana na protein shake. Of course zinasaidia, lakini mimi sishauri watu sana kutumia.
Okay.
Zinasaidia kwa maana ni kwamba kuna watu wavivu sana kufanya mazoezi.
Yeah.
Na huwa wanataka matokeo kwa haraka.
Kabisa.
Kwa hiyo protein shake ni kama nilivyosema ni matunda, maana yake ni vyakula maana yake.
Yeah, amen.
Kwa hiyo sisi Tanzania ulaji wetu unafahamika. Ni ulaji wa kawaida, yani vyakula vyetu ni vya kawaida, yani kila siku
Kabisa. Yeah. Sivyo ambavyo vinaweza vikakupa protini ile kubwa.
yani sio vyakula ambavyo vitakupa calories nyingi, kwa sababu let's say mwili wako kwa siku unahitaji calories 1000 tuseme, lakini chakula chako kwa siku nzima umekula umepata calories 500, umeona, au 600, bado hujafika kwenye level ya 1000. Maana yake ili ufike kwenye level ya 100 1000, maana yake lazima kuna kitu sasa uongezee kwa mwili wako.
Yeah. Moja. Uboost pale, yeah.
Yeah. Kwa watu wengi sana ndio maana huwa wanajaribu kutumia protein shake ili kufika kwenye target fulani. Mtu anataka within a month, 2 months tayari amesha build muscle, ameshakuwa na mwili mzuri mkubwa.
Yeah.
Kwa na mimi bwana tu nitumie kwa sababu kula yenyewe pengine bado pia inasumbua, yani
So sawa.
Ni mtihani.
mtihani kula. Sasa kidogo
Mlo moja kwa siku unakula mpakani mwa mchana au unakatalia hapa.
unaweza katikati. Of course.
Asa leo
Hii ni kilala inaamka asubuhi.
Yeah.
direct ni kwamba madhara ni yapi tukitumia, mtu akitumia protini wakati yeye lengo lake ni kwamba aongeze, yani awe na afya njema kwa muda mfupi?
Yeah. Yeah, madhara yake huwezi kuiona within a 2 years, 3 years, 5 years. Madhara yake unaweza kuona baada ya miaka 5, miaka 6, 7 mbele mpaka 10. Na maana yake ni kwamba utakachukua kinakutokea baadaye. Kuna maradhi mengi ambayo utakutana nayo kwa kipindi hicho, kama maradhi ya moyo, ya heart attack zile, yani maana yake sometimes unaweza kuona mapigo ya moyo yanakwenda speed sana, damu inakimbia sio kwa kawaida.
Yeah. Yeah.
Ndio maana watu wengi ambao wanatumia protein shake wanakunywa maji mengi sana.
Okay. Kwa hiyo maji inaua fresh.
Inasaidia, lakini yani usipate shida kwa haraka sana.
Yeah, man. Yeah.
Maana unapata matokeo lakini unachelewa, maana yake ni kama unachelewesha tu, lakini
Yaani shida ipo lakini unaichelewesha.
Yeah.
bado shida iko pale pale. You know, of course watu of course wanatumia na zinasaidia of course, yeah, kwa sababu zinakuongeza calories, kwa hiyo ukifanya mazoezi kidogo zina build muscle, kwa sababu zipo za tofauti, zipo za ku build muscle, zipo za ku lose weight pia, yani zipo tofauti tofauti.
Okay. Kukata yeye, I mean.
Wazungu wanatengenezea nyingi nyingi tofauti tofauti sana.
Yeah.
Of course ni wewe target yako ambayo unataka, basi kama mimi nataka build muscle, basi kuna zipo za ku build muscle, zipo za ku lose weight. Kwa hiyo ni wewe mwelekeo wako.
Unaweza uka before hiyo unaweza ukatumia kwa for this time, afu baadaye ukasema sasa nisha again, nataka niache sasa, utumii tena zile, una maintain tu ile.
Ndio, ngoja.
Ubaya wa protein shake hautaki kuacha.
Ukishaanza inabidi uendelee.
Kwa sababu zile ukisha build muscle, maana lazima uwe concentrate mwili wako unazidi sasa ubaki pale ama uendelee zaidi.
Yeah.
Maana ukitaka ukiacha maana yake sasa kama build muscle, maana sasa ndo unakuta mtu anatoka manyama uzembe yani sasa. Anatoka nyama nyama tu, mtu anatoka maziwa, manini, kwa sababu bado hajafika kwenye pointi.
Okay. Yeah. Yeah.
Yani lazima ile ataka uone muendelezo.
Amen.
Yeah, ndio maana watu wengi mimi kwa Tanzania siwashauri otherwise, sababu uwe na hela ya kuweza kumanage kwamba kisha ununue nyingine, ununue nyingine, ununue nyingine ili ukae kwenye ile, yes.
Level ile ile, yeah. Yeah. Alright.
Ndio.
Hivi nikishaanza mazoezi labda kama mimi ndo ya kutengeneza nini?
Yeah.
Si maana mimi naona kila kitu kiko sawa, lakini imetokea ndio vyovyote vile.
Yeah, sure.
Nikishaanza mazoezi sitaki kuacha kwenye maisha yangu yote.
Na kwa mtu ambaye hana matumizi ya hizo dawa anaweza kuacha.
Kwa mfano nimekuja nataka hivi ni sawa. Msichana amekuja anataka bwana, mimi unajua nilivyo sina au seme na kitambi hiki hapa. Nimekuja sitaki kitambi. Nataka nyama za mapajani ziongezeke kwa upande wa kushoto na kulia.
Yeah.
Kitu gani ile kujikatakata namna unachora pale na fresh fresh.
Yeah.
Akishafanya hiyo miezi 3 pengine akafanikiwa.
Yeah.
Anatakiwa kuendelea au anaweza akaacha?
Anaweza kaacha.
Na ukishaacha vinarudi tena vile vitu ambavyo viliondoka vinakuwa basi vimeshaondoka.
No, sio kweli, sio kweli. Uzuri wa mwili especially kwa wanawake, kiungo kikishakuja, kwa sababu nani genes za wanaume na wanawake ziko tofauti, you know? Hata ujaaji wake unakuwa tofauti pia. Kwa hiyo kwa mwanamke akishajaa ni done. Otherwise labda uwe na vitu vingine sasa extra.
Maliza.
Kama mfano tumbo, mwanamke akishaondoka tumbo basi ni vigumu sana tumbo kuongezeka tena.
Yeah.
Labda sasa arudie kwenye zile vitu ambavyo anatumia awali.
Before, amen, amen.
Lakini wanawake wengi wako very serious, wakija gym wanawake wako serious sana. Ah, wameshachoka na ile hali maana yake ambayo ipo nayo.
Kitambi.
Wanawake wengi sema wanasumbuka sana na vitambi.
Yeah, sure.
Kwa hiyo akija gym maana yake bana anakwambia leo, hey man, nimeshachoka na hii situation.